Asante sana Mheshimiwa Captain Rueda, Waziri wetu wa Usalama Mheshimiwa Profesa Kindiki, Governor wa Kaunti ya Lamu Mustahiki Abdalla Issa Abdalla Timamy, Regional Commissioner wetu, Deputy Governor wa Kaunti ya Lamu, County Commissioner, viongozi wote wa kiserikali, asante. Viongozi wote wa kiserikali ambao wako hapa, wananchi wazuri wa Lamu Mashariki, hamjambo? Asalamu alaikum. Nifanyeni hivi. Asanteni sana. Mimi nataka nichukue hii nafasi, Bwana Waziri, niweze kushukuru na kusema asante kwa sababu ya siku ya leo kuja kutufungulia sisi watu wa kaunti ya Lamu na Lamu Mashariki ofisi mzuri ambayo saa hii imejengwa chini ya uangalizi wako, ambayo ile ofisi itaweza kuleta huduma karibu na mwananchi, ambayo ni kulingana na manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza, ambayo saa hii wewe na Mheshimiwa William Ruto mnaweza kuitumikia. Ningependa niseme kwamba kuna matatizo kadha wa kadha ambayo imeletwa hapa kwetu Lamu Mashariki kwa sababu ya ukosefu wa ofisi za kiserikali ambazo ni muhimu za kukidhi mahitaji na matatizo ya hawa wananchi. Kwa hivyo vile ambavyo tumeona step ya serikali ya Kenya Kwanza imeweza kupiga na kuona kwamba imeweza kuleta services closer to mwananchi, hiyo sisi tunajivunia na tunasema kongole, kongole sana kwa serikali ya Kenya Kwanza. Mimi ningependa tu niseme kama senator ambaye amechaguliwa Lamu Magharibi na Lamu Mashariki, kwanza nimeshukuru sana wakazi wa Lamu Mashariki kwa sababu wakati ambapo nilikuja kuomba kura, na waziri, nataka ni confirm mbele zako kwamba mimi nilipokuja kuomba kura hapa, watu wa Lamu Mashariki walinipigia kura nikuwe senator wa kaunti ya Lamu. Na ningependa niwashukuru wenyeji ambao nitumie hilo jina, ambao ni indigenous owners wa kaunti ya Lamu. Maana hiyo miaka ya 1972, na mimi nataka niseme waziri, nitaongea kama senator, na kwa sababu mheshimiwa pia amesema kwamba nijibu mambo fulani, nitajibu hapa. Na niseme hivi ya kwamba mwaka wa 1972, 1970, 1972 na kuendelea, wazazi wetu ambao saa hii kama babangu ni marehemu, waliweza kutuzaa hapa kaunti ya Lamu. Walikuja hapa kutafuta makao, na walipokuja hapa walikaribishwa vizuri sana na wale wazee ambao wengi wao wameshatangulia katika kiti cha haki. Waliweza kukaa nao vizuri, hawakuwafurusha, hawakuwaekea maneno ya kusema kwamba hawa ni wageni, sijui hatutaki kushirikiana na wao. Walikaa na wao kama mandugu. Na sisi tumesoma, mimi nimesomea Mpeketoni kuanzia nursery school mpaka nikamaliza kidato cha 4 pale Mpeketoni Boys. Nimesoma na vijana wa hapa Faza, Lamu Island, Kizingitini, Kiwayu na all over the county, all over in the entire Lamu County. Tumesoma pamoja na hatujawahi kupigana. Hatujawahi kupigana vijana wa Waswahili na wa Wakikuyu. Tumekaa vizuri kama mandugu mpaka tukamaliza shule. Wazazi wetu hawakuwahi kupigana hata siku moja ama kuweza kurushiwa mawe. Na jana mimi nilisema, mimi nikiinukia kuna mahali kunaitwa Mapenya. Mnajua Mapenya? Mapenya babangu alikuwa anaenda pale kwa sababu kulikuwa na shida na matatizo. Wanaenda pale wanaokota maembe. Ilikuwa inaitwa maembe punda. Sijui kama bado inaitwa hivyo.
Wanaokota pale, bwana waziri, wanakuja wanatupatia sisi ndio tukule, tungoje chakula ya jioni iweze kupikwa. Tulikuwa tunakula kama lunch. Kwa hivyo mimi hakuna mtu anaweza kuniambia matatizo ya watu wa Lamu. Mimi naijua tangu utotoni. Na sasa waziri, kumeingia watu ambao saa hii wamejifanya vikaragosi. Na nataka nitumie hilo jina. Vikaragosi ni wale watu feki, si ndio? Wachochezi. Wamekuja kuchochea kwamba kuna watu wa kutoka nje na kuna na wenyeji. Hilo jina limeanza juzi na sijui limetoka wapi. Na lilipokuja limekuja na watu ambao wameingiza jambo hilo ugaidi ndani yake. Na walipoingiza hilo jambo la ugaidi ndani yake, wamekuja kujaribu kututenganisha sisi na watu ambao walikaribisha baba zetu, wametukaa na sisi, wametulea, tumekaa bila matatizo. Sasa wanataka kutupiganisha kwa njia ya misingi ya ukabila na udini. Mheshimiwa Waziri, hilo ni jambo ambalo mimi nataka serikali iliangalie kwa kina, ione kwa nini kumetokea watu ambao saa hii wanalete mambo ambayo saa hii inalete animosity between communities and between the regions, ili watu wa hapa kaunti ya Lamu, kaunti ambayo imeishi na hali ya kuwa na utulivu kwa muda mrefu, watu waanze kupigana. Hilo ni jambo ambalo mimi nataka niseme hivi, serikali iweze kuangalia kuona kwamba imeflash out hawa watu ambao ni maadui wa jamii ya wakazi wa kaunti ya Lamu, wawekwe korokoroni, na hiyo mambo tumalize na tusonge mbele, kwa sababu ajenda yetu ni kupigana na umaskini ambao kwa muda mrefu tangu sisi tukiinukia umetusumbua mpaka sasa. Waziri, mimi nataka niseme ya kwamba kunawezekana viongozi watumie matamshi ambayo ni ya uchochezi. Serikali iko na uwezo wa kudili na hawa watu ambao wanatumia matamshi ya uchochezi ambayo mtu hawezi kusubstantiate. Mimi nasemaga kitu ambacho nikisimama hapa nitaweza kusubstantiate. Mheshimiwa Captain Weba na viongozi wengine, naweza kusema na niitaje, niseme kwamba shida iko hapa, shida iko hapa, shida iko hapa. Manake Mwenyezi Mungu ndiye alinipatia uongozi kwa muda wa miaka mingapi? 5. Hiyo ingine ya miaka 2027 Mungu ndiye ajuae. Nani ajua kama atakuwa? Hakuna ajuae. Mimi nasema sasa nifanye kazi ambayo sasa nafaa kufanya. After 5 years mtaweza kunijudge kulingana na development record zangu na vile ambavyo nimeshikanisha jamii ama nimewavuruga jamii, unitume nyumbani ama namna gani? Yes, that is the thing. Kwa hivyo mimi waziri yangu ni hayo kwamba serikali ichukue hatua, ione kwamba imedeal na hii problem ambayo saa hii imeweza kukoshanisha watu, kutufanya sisi ni maadui wa wengine, watu ambao tumeishi maisha yote pamoja kama jamii. Na serikali ikifanya hivyo itakuwa imeheal problem zote za kaunti ya Lamu, na tutasonga mbele, tupambane na shida ambayo saa hii inatukumba ambayo ni umaskini na kuweza kusomesha watoto wetu. La mwisho, Mheshimiwa Captain, nataka niseme hivi kwamba wakati ambapo mimi nilipokuwa nafanya kampeni, nilikuja hapa nikaomba watu wangu wa Faza, nikawaambia mnipatie kura, na kuna majukumu ambayo na mambo ambayo nilisema kwamba nitawafanyia, na si kusema kwamba mkinifanyia ama mkinipatia kura ama mnipe kidogo ama mnipe nyingi, kuna mambo nita discriminate, ni discriminate east ama ni discriminate west. Mimi mambo yote ambayo nitafanya, nitafanya kulingana na vile ambavyo Mwenyezi Mungu atanisaidia kaunti yote, kwa sababu watu wote ni wangu, mtanijudge baada ya miaka 5. Na nilipokuja hapa, bwana waziri, nilikuwa nimepromise hawa wananchi, nikawaambia mimi nikikuwa senator wa kaunti ya Lamu nitang'ang'ana kabisa tuweze kupata feeding program kwa mashule zetu. Na vile ambavyo niliwapromise, nilienda nikaona Mheshimiwa Rais na nikamwona Mheshimiwa Deputy President na nikaongea na wao, nikawaambia shida na matatizo ya watu wangu wa hapa Lamu East, na nikamwambia kwamba elimu yetu hapa imerudi chini kwa muda mrefu kwa sababu ya matatizo na hali yetu ya uchochole ambayo imekuwa ikitusumbua maisha yetu yote. Wazazi unakuta kina mama wazuri kama hawa wamekaa hapa, wanakaa na wasiwasi kama sasa hiyo wangekuwa shaenda kupikia watoto lunch. Ni kweli ama si kweli? Lakini saa hii mmekaa pale mmetulia vizuri. Salamu alaykum.
Mmetulia vizuri hivyo kwa sababu mnajua watoto watakula shuleni, si ndio? Nilipoongea na rais, rais aliniambia kwamba senator, nimesikia kilio chako na sasa nitakupatia feeding program ya kuanzia nursery school mpaka class 8. Imekuja ama haijakuja? Watoto wanakula ama wakuli? Lakini tulikubaliana kitu moja, wana waziri, hapa kwetu shida tuko nayo saa hii. Wewe ulikuwa senator, waziri, na mimi hufuata sana rekodi zako pale bunge, vile ambavyo ulikuwa unatetea watu wa Tharaka Nithi. Na sasa pesa, mgao wa pesa za kaunti saa hii tunapoendelea itakuwa ikigawanywa kulingana na population. So mimi tukakubaliana nyinyi, na naona bado mnaendelea kuniangusha. Tukasema na nikaongea na vijana, nikamwambia sasa nimefungulia hii mambo, mzaane kabisa. Mzaane kwa sababu msipozaana kule tutangatwa. Gavana yuko hapa na utakuta gavana atasema kwamba pesa ama mgao wa pesa za kaunti ni kidogo, kwa sababu kule wanaangalia population. Wakiangalia population, Lamu County ni 150,000. Hiyo ni sawa sawa pengine na wodi moja ya Kiambu. Tunapata pesa kidogo. Sasa mimi nikawaambia tuendelee kuzaana, tuzae watoto. Ukizaa ule mtoto ukimpeleka nursery atakunywa uji, sasa atakula mchele na maharagwe, na nimeleta mimi, si ndio? Na nikasema kwamba vijana, nikakubaliana nyinyi, nafikiri hiyo mlisahau na nitawakumbusha, na saa hii naendelea kufanya. Na nikasema kwa sababu mimi nawapenda akina mama na wazee wote, na sana sana akina mama kwa sababu ndio wanabeba kazi ngumu ya kutuzalia mtoto. Nikasema wewe ukiwa mjamzito na umeniona mimi kama senator wako wa kaunti ya Lamu, nikitoka hapa baada ya waziri kumaliza mkutano, unione nyuma ya hema, huwa nina shilingi 500 yako, huwa ninakupatia kila mama mjamzito. Na kwa sababu siwezi kuguza, mimi huwa siguzi. Ninachukua mama mmoja namfanya daktari, ananiangalia, akiniambia huyu ako sawa, nampa 100 yake 5. Manake siwezi kuguza mimi. Lakini hiyo kazi sio yangu, iko na mwenyewe ambaye amefanya. Mimi yangu ni nataka huyo mtoto, ukimaliza watoto wote wa kaunti ya Lamu watakuwa ni watoto wa Joseph Githuku Kamau. Sawa sawa. Akienda shuleni anakula, si ndio? Anakunywa uji saa 4, sasa anakula mchele na anakula maharagwe. Si tunasonga mbele? Tumekubaliana hiyo? Sasa tuonane nyuma ya hema, nitawapoint daktari mmoja, ule mama yuko pale, ataniangalilia, tunamalizana hiyo maneno. Sawa sawa. Kwa hayo mengi nasema asanteni sana.